Serikali imeziagiza halmashauri zote nchini kushirikiana na asasi za maendeleo kwa kutoa taarifa mbalimbali hususan za maendeleo na uwajibikaji kwenye ofisi zao. Mwandishi wetu Ahadi Mtweve anaarifu kutoka Dodoma.
Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, George Kakunda mjini Dodoma katika hafla ya uzinduzi wa vitabu vya mfumo wa ruzuku ya maendeleo kwa serikali za mitaa iliyoandaliwa na kusambazwa na asasi ya Policy Forum nchini kote.
Lakini kama mtu anadai taarifa zinazohusu maendeleo ya wananchi, hiyo ni lazima kutoa. Mtu anauliza taarifa ya mradi fulani haujakamilika, ni kwa sababu gani haujakamilika? Taarifa hiyo lazima itoke kwa wadau na wananchi, kwa kuwa tayari kutoa taarifa mbalimbali mara zinapohitajika bila kuuliza uliza, bila kinyongo, kwa kuzingatia sheria ya utoaji taarifa kwa umma iliyopitishwa na Bunge mwaka 2017.
Hebron Mwakagenda, kaimu mwenyekiti wa Policy Forum, ametoa wito kwa madiwani, watumishi na wananchi kusoma kitabu hicho ili waweze kukuza uelewa kwa mambo ya utawala bora katika taasisi za umma katika kutekeleza mipango ya taifa ya maendeleo.
Napenda kutoa wito kwa waheshimiwa madiwani, viongozi wengine na wananchi kwa ujumla kusoma vitabu hivi ambavyo tunavizindua leo ili tuwe na uelewa pamoja na kuwa na jamii ya watu makini ambao wanaweza kushiriki michakato ya umma na kutoa mchango makini kuimarisha taasisi za umma kama sehemu ya utekelezaji wa lengo namba 16 la malengo ya maendeleo endelevu na kuendana na azma ya kutekeleza mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka 5.
Policy Forum ni mwavuli unaosimamia asasi wanachama kufuatilia mwenendo wa serikali za mitaa katika masuala ya utawala bora na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi. Kutoka Dodoma, Ahadi Mtweve, Channel 10.
Asante sana.